Naitwa Leiza. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Nia TV? Mambo
Poa.
mzima?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Muhsini.
Hivi unadhani ni sahihi wapenzi kutumiana picha za utupu ili kunogeshana?
Ah, kuhusu picha sijaelewa kwa kweli, kwa sababu makubaliano yao kati ya mpenzi wake na
Na kwa upande wako wewe, kwa swala kama hilo unalizungumziaje?
sio sahihi. Kwa sababu kama ingekuwa sahihi alafu inaonekana labda mpenzi wake mtu yuko Mwanza huko au Dodoma, alafu wewe uko Dar, kwa yeye anaona sahihi labda kutumiwa picha. Sasa hata hivyo haileti maana sasa. Kwa sababu ingekuwa inaleta maana, mpenzi na mpenzi hauwezi ukatumiwa picha na mpenzi wako ukanini.
Na labda watu wanaofanya vitu kama hivyo unawashauri kitu gani labda?
Waache. Sababu sio jambo nzuri yani.
Poa, asante.
Taka ukuoa unaoa kabisa, unaweka ndani ndio uone vitu vyenyewe.
Poa.
Poa.
Hamna, hapo haiwezi ikawezekana, kwa sababu kama ukiwa umejiunga katika grupu alafu ukituma picha zile za mapenzi zitakuwa zinasambaa kwa wana grupu wote. Kwa hiyo kitu kama hicho hapo inakuwa haiwezekani.
Na labda unawashauri kitu gani wanaofanya vitu kama hivyo?
Kwa wanaofanya kitu kama hicho, inaweza kuwa katika hilo grupu sangine amejiunga mtoto, manake kuna watoto wengine wanakuwa wanatumia simu chini ya umri wao, na ukifanya kitu kama hicho, kwa sababu na yeye anaweza akaposti picha nyingine ambayo sio na ushirikiano, akaitoa mtandaoni akaituma, kwa sababu kitu kama hicho nyewe kinakuwa hakifai.
Ila si ndo anasema kuonekana mtu mpaka uone vitu fresh fresh ndo mambo.
Hamna, unaweza ukasema vitu fresh fresh ikawa fresh, alafu ukakitoa kitu mtandaoni ambacho kisichoeleweka ukakiposti, alafu ukasema hichi fresh. Haya, bahati mbaya kaona mzee wako, inakuwaje kitu kama hicho? Kwa hiyo hapo inakuwa iendi sawa. Kashaona mzee, mshaanza mnaanza kuambia kile ndio ulichoposti wewe, kile mtoto wangu, yaani inakuwa sio sahihi.
Unaitwa nani?
Naitwa Mohamed Mpoyo. Haiko sawa.
Kivipi labda?
Kwanza tukianza na maadili ya nchi, pili tukiangalia pia kuhusu mitandao yenyewe pia hairuhusu kuridhishiana, kuonyeshana mapenzi, sio kuonyeshana picha za utupu. Hiyo haiko sawa. Mapenzi yanatoka moyoni. Huwezi kumpenda mtu kwa kumuonyesha picha, haiko sawa.
Na upande si wanasema kuonekana watoto wa kike sasa hivi ndo wanatekwa kihivyo, wanakwambia mwanaume ukimwangalia msamboi ndo anakwambia hapa mimi sielewi show mpaka unitumie vitu kama hivyo. Na upande wako wewe unawashauri kitu gani kwa watu wanakubali vitu kama hivyo?
Kwanza waachana na hivyo vitu. Pili, tubadilike. Tukiweza kuitumia mitandao ya kijamii, tujue mitandao ya kijamii ina fursa nyingi sana kama unaweza kuitumia vizuri. Unaweza kuposti vitu ambavyo vya biashara yako, unaweza kuposti kama una mifugo, sio posti mambo ya mapenzi kuhusu picha za ngono ukasema kwamba itaweka maadili au kwamba upendo kwa mwenzio, sio sahihi.
Na pia watu wanaofanya vitu kama hivyo unawashauri nini kwa ujumla?
Ushauri wangu waache, haiko sawa. Kama unaweza kumtumia mpenzi wako, mtumie barua za peperushi za message ambazo zinahusu mapenzi.